Nikimaliza ndio nikaribisha rafiki yangu Junet, Mheshimiwa Junet. Kiti ya kwanza, Baba Raila Amolo Odinga. Yule mtu alipiga helikopta yako mawe, hakupiga mawe. Hiyo mawe imependuka, imekuwa nini? Imekuwa kura ya kutosha. Sasa huyo mtu alipiga kura yake mawe. Kwa hivyo kura yote kwa jina la Mungu imekuja kwako. Ya pili, ile risasi ulipigwa mahali panaitwa huko mbali mbali hapa karibu na bahari. Hiyo risasi pia imependuka, imekuwa nini? Kura yako. Haya, ile risasi unasemanga moja huko moja. Sasa risasi imejaa. Ukichanganya risasi ya Uhuru, uchanganya ya Kalonzo, uchanganya na yako, inaweza kuwa moja kweli? Hiyo risasi ni kali sana. Ya mwisho, baba, nikuelezee ukweli, mimi ndio nilikuwa nakusumbua. Biblia inasema kwamba hata ukiwa na dhambi nyekundu, ukiomba msamaha utasamewa. Kwa hivyo nina imani kwamba umenisamea, ninaomba msamaha. Ije ni kweli aliko. Kwa hivyo nataka kukueleza kwamba ile balance yote ulikuwa unapoteza hapa, balance hiyo balance utahakikisha kwamba itawekwa yako kwako, na tutapatia protection security ya kutosha. Hata usisumbue hii security nyingine huko ya mbali. Itamokulo. Mimi niliambiwa ile baba yangu ndio alinipatia instruction, His Excellency Uhuru Kenyatta mwenye tulianza hapa TNA. Juzi aliniita. Nilikuwa nimejaribu kutangatanga kidogo, akaniita. Akaniambia, wewe wacha kutangatanga. Kuanzia leo baba yako ataitwa Raila Amolo Odinga. Ya pili akanielezea kwamba shida yeyote ambaye itatokezea uliza baba. Akasema mimi nimewachia baba mizigo yote. Nimewachia baba atakuwa moja. Mimi nikakubali. Kwa hivyo baba, nimepewa uwezo na baba huyo mwingine kusema kwamba nikutegemee ukiwa baba yangu, mimi nataka utushike kwa sababu niko na wasiwasi. Niko na wasiwasi nitashikwa ama hakuna. Kwa hivyo baba, ninaomba tu wewe kwamba kwa hivyo kwa sababu ni president amehand over mimi kwako, na vile alikuomba Tuju, alikuambia Tuju tafutia Tuju kazi kwa sababu amefanya kazi. Hata baba, sisi nataka kura yote ya hapa ya Turkana County akupatie wewe. Hatutaki watu kusumbuana kwa sababu wewe ndio utakuwa president. Kama sisi tunasimama kama hii Mheshimiwa Munyes, kwa sababu ako na experience ya maneno ya mafuta, maneno ya maji, maneno ya mahindi, maneno ya nini. Na unaona mimi na Lomorukai, sisi ni vijana, damu bado inachamuka. Kwa hivyo kwa heshima yote, kwa sababu haiwezekani, ndio unasema haiwezekani ati wewe kukaa cabinet bila mtu wa Turkana County hata moja. Na lazima tuandike ule watu ambao wako na experience. Na ukiuliza mwenye wako na experience ni Munyes. Kuna mtu mwingine kweli? Kwa hivyo baba, hiyo ndio nakuomba, hiyo nakuomba kwamba na hata Dr.
Ninaomba hapo, inaomba tu kwa jina la Yesu, kwa sababu nina imani kwamba sifikirii wazee wameona hata kwa viatu ni wewe, wameona kwa intestine ni wewe, intercessors wanasema ni wewe, hata wale wanaangalia jua ni wewe. Nani tena anapinga wewe hapa? Inueni wakana ite yuko ya yuko. Hebu inua, hebu inua. Basi. Tutakuja kumaliza. Wacha nikaribishe ndugu yangu. Nilikuwa nimejisahau kwa sababu baba akiwa mpaka unafurahi sana. Kwa hivyo nachukua hii nafasi kukaribisha ndugu yangu Lomorukai Jeremiah.
Asante sana Mheshimiwa Lomenen. Watu wa Lokichar, habari zenu? Mata, Mata Nabo, Mata Raila, Mata Eriamun. His Excellency the Fifth.